Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali yanayokujia duniani kote. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na muru wa kukuletea matukio, habari na burudani pamoja na michezo pia inayojitokeza duniani. Na leo karibu sana katika ulimwengu wa Hatua TV. Ni kipindi ambacho tunaenda kumaliza mwaka. Of course ni kipindi ama ni mwezi ambao umekuwa mwema sana kwa kiwanda cha burudani nchini Tanzania. Tunapozungumzia Bongo Flava, tunazungumzia ulimwengu wa burudani Afrika Mashariki na Kati, lakini pia Afrika kwa ujumla. Si Afrika peke yake, pia huenda hata dunia, kwa sababu Bongo Flava saizi imekuwa na wafuasi wengi zaidi duniani kote. Sasa miongoni mwa watu ambao wamekuwa katika harakati za kumaliza mwaka kiutofauti basi ni wasanii wa Bongo Flava, na mwanadada Nandy pia ni miongoni mwa watu ambao kidogo mwishoni mwa mwaka umekuwa mwema kwake, lakini amejikuta akilia na kumwaga machozi juu ya jukwaa huko jijini Dodoma. Kwa nini ameamua kufanya hivyo na kwa nini amejikuta akilia juu ya jukwaa? Vipi kuhusu tetesi za ujauzito na vipi ndoa yao na Billnass? Nini kinachoendelea? Ungana nami sambamba katika hii video. Majibu ya maswali yote hayo naenda kukujibu hapa leo, lakini kikubwa zaidi ni kilio alichokimwaga juu ya jukwaa la ukoo jijini Dodoma. Maneno mengi yameongelewa, mengi mengi sana. Wengine wakisema ni hisia, ujauzito na ishuka hizo hapo kwamba ujauzito umeharibika. No, Nandy mwenyewe ameamua kufunguka uhalisia ni kwa nini alilia juu ya jukwaa. Jambo la msingi, twende sambamba katika hii video, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado hujasubscribe, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe kisha gusa alama ya kengele itakayokujia, then utakuwa unajua matukio yote kabla mtu mwingine yeyote hayajamfikia. Nandy bwana, mwishoni mwa huu mwaka amekuwa na vimbwanga, lakini pia amekuwa na neema kubwa sana. Hivi karibuni amevalishwa pete na mchumba wake Billnass, lakini pia tunatarajia kushuhudia ndoa muda na wakati wowote kuanzia sasa. Kwa hii ni neema kubwa sana, lakini pia katika kudhihirisha hilo anafanya vizuri na ngoma yake ya Party ambaye amemshirikisha pia mpenzi wake ama mchumba wake Billnass, mzee wa Nengatronics, na saizi wamekuwa ni watu ambao wanashirikiana sana kiasi kwamba wanaunganisha nguvu zaidi katika uwekezaji wao, huku kuna inapromotiwa Nandy Bridal, duka la kupamba na kuuza vifaa mavazi ya maharusi, huku Nengatronics yenye kuuza urembo wa Kichina. Hapa tunazungumzia electronic devices na vitu kaa hivyo. Lakini usiku wa jana, weekend ya jana, pia alikuwa huko Dodoma ambako alipiga show moja kubwa sana. Sasa akiendelea na show, alishuhudia uwanja ulivyojaa kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Uwanja umejaa mpaka si poa. Nandy alivyokuwa jukwani alikuwa over excited na kujikuta anaimba huku analia kabisa. Sasa watu wengi wakajiuliza kwa nini Nandy analia? Kwa nini amejikuta akimwaga machozi? Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Nandy ameamua kufunguka na kuandika hivi: mimi ni nani nisilie kwa ukuu wa Mungu? Crowd kubwa kama hii inakuja kwa ajili ya mtu mmoja. Nyie Dodoma mmejua kuniheshimisha, asanteni sana na wapenda. Akawatagi Guinness, akawatagi Coca-Cola, akawatagi Urban Megastore, akawatagi. Hawa ni baadhi ya wadhamini ambao walidhamini hiyo show. Sasa hii inakuja kutuambia ama kutupa taarifa kwamba kumbe kuna uwezekano mkubwa sana msanii mmoja akawa na nguvu kubwa kama hiyo. Of course ni uwanja ambao umejaa mpaka so poa, na kuna wasanii wengi sana ambao wameappreciate kitu ambacho Nandy amekifanya, akiwemo Juma Jux akaweka mikono kabisa ya kusalute. Joh Makini ambaye tunajua ni mgumu sana huyu jamaa kuacha comment, naye akanyosha mikono ya salute. Hanscana akanyosha mikono ya salute. Lakini pia wengine Hugo naye akaja akasema kwa nini mnajisifia show za bure? Wengine huku yes, wengine anasema kubwa kuliko ya Alikiba, mwingine anasema kweli tunafunga mwaka. Nandy akaja akajibu akasema kaka, kujiuzulu wewe vipi? Mwingine akasema UDOM viwanja vya Carnival nilikuwepo na mimi bwana. Akashukuru sana. Gentry anasema safi sana, umetisha mno, kazi iendelee.
Mwingine anasema welcome again my favorite artist, nilienjoy sana na uko na vibe baby, ni unyama. Huyu ni mtoto wa kike mmoja huko naye kashusha comment yake huyu. Huyu naye amesema umekiwasha, all we wanted is you, thank you for coming. Nimependa onyo lilotoa kwa security, you are kind sister. Kwamba kuna onyo ambao aliwatoa wale walinzi kwamba wasiwasukume sana mashabiki zake wakiwa wanasogelea jukwaa, na ishuka hizo hapo kwa mashabiki wanajaribu kuonyesha ni kwa namna gani walifurahishwa na kauli ama na onyo ambayo Nandy aliitoa. Lakini kuna wengine wanasema hongera, wengine wanaweka alama za fire, wengine wanasema kwa vichekesho konki ulivyovitoa ulistahili kuwa na vibe kubwa kama lile. Mwingine anasema hongera my friend, na uzidi kuboresha mai, usisahau Mungu ndo kila kitu. Mwingine anasema we love you sisi, get more and more. Mwingine anasema yani pakimaanisha tunakupenda, pata zaidi na zaidi. Mwingine anasema umetisha sana dadangu. Mwingine anasema Nandy ni unajua. Mwingine anasema hii UDOM ilikuwa ni fire. Wengine anasema wametisha mbaya. Wengine anasema huyu anasema hebu fikiria ingekuwa umekuja kwa ajili ya kumpa Mungu tukufu, inauma, ila ndo hivyo tena. Haki ya Mungu. Mwingine anasema ungekuja na nenga nadhani pangefurika zaidi. Wengine anasema Billnass ulimwacha wapi? Huyu mwingine anasema the African Princess on fire. Wengine anasema umetisha sana Nandy. Mwingine anasema tunakupenda pia. Ni comments nyingi sana ambazo zimedondoka of course kwenye kitu ambacho Nandy amekiandika. Nandy ni miongoni mwa wasanii ambao wana sapoti kubwa sana ya mashabiki zao hususan katika kipindi cha hivi karibuni. Na katika Insta story yake pia Nandy ameweka baadhi ya watu ambao wanaendelea kusupport ngoma yake ambayo kwa saizi ndo ipo sokoni zaidi, inaitwa Party, akiwa na Billnass. Lakini pia anaonyesha ni kwa namna gani yeye mwenyewe saizi ana enjoy kuwa katika mahusiano na mpenzi wake Billnass. Lakini pia kwenye Insta story yake pia ameweka baadhi ya vipande vya videos ambazo Nandy alikuwa akiperform live huko Dodoma. Of course ilikuwa ni bonge moja la show. So ameweka wazi kabisa kwamba yeye kulia ni kwamba kitu ambacho yeye hakukitarajia kukiona, na akaendelea kuandika kwenye Insta story, amesema nyie Dodoma jamani, I'm crying, hawa watu wamekuja sababu yangu mimi tu, nyie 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 nyie, Mungu wangu ni mkubwa. So hiyo ni baadhi, of course ni umati mkubwa sana ukiangalia picha ambazo Nandy amejaribu kushare, so kitu cha kawaida, ni umati mkubwa mkubwa mno. Jukwaa lilizungukwa kabisa, lilitapika kabisa. So hongera Nandy, ni hatua kubwa sana na ndicho ambacho tunatakiwa kukifanya. Ifike hatua wasanii wetu basi wawe na majina ama show zao ziendane na majina yao, na miongoni mwa watu ambao wamejitahidi kuwekeza ni Nandy pia. So hongera kwa Nandy, lakini pia unaweza ukaacha comment yako hapo, nini unataka kumwambia Nandy, na si tutashare nawe moja kwa moja. Mpaka muda na wakati mwingine, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kutana on notification. Nikutakie ufuatiliaji mwema na Hatua TV with you everywhere.